Wahenga wanasema akufae kwa dhiki ndio rafiki wa kweli. Kwa upendo anaoendelea kuonyeshwa Mheshimiwa Jesca Kishoa katika kila kata anayofika mkoani Singida, inajitosheleza kusema Mheshimiwa Kishoa ndio rafiki wa kweli wa wana Singida. Awamu hii ni zamu ya Mwanamwangeza kufutwa machozi, na hii ni baada ya kufanya ziara fupi katika kata hiyo. Na kama ilivyo ada, Mheshimiwa Kishoa alianza na sekta ya afya kwa kutembelea zahanati ya Mwangeza na kutoa mashuka, BP machine, pamba na vingine vingi. Na kwa kuendelea kuunga mkono serikali ya awamu ya sita katika sekta ya elimu, mbunge huyo ametembelea shule ya sekondari ya Mwangeza na kutoa mifuko 50 ya cement kwa ajili ya umaliziaji wa ujenzi wa bweni la wasichana. Kutii agizo la Mheshimiwa Rais Samia la kusikiliza kero ni jambo kuu kwa Mheshimiwa Kishoa. Alisikiliza kero na kuzipatia ufumbuzi. Wapo ambao wameguswa mpaka kutoa machozi ya furaha.
Mama, ukinisaidia hata 300,000 itaweza kuniendeleza, lakini wewe utakavyoona, kama ni 500,000 nifungue kaduka changu, nisomeshe watoto wangu, nipate mguu wa kutembea hata wa bandia, nichote maji.
Sasa
Maji ni mbali mama, tunateseka hapo, hakuna maji.
usilie. Nakupenda. Unaishi wapi? Kitongoji cha Midibwi. Na unatumia hiyo magongo
Natumia magongo mama, sijui unisaidie hata nina miaka mama, tangia mwaka 1987.
kwa muda gani? Kwa muda gani?
Naumia mpaka mikono mama, sijui utanisaidiaje. Asante.
Taarifa anayotoa si ni sahihi? Wamethibitisha. Wamethibitisha. Basi mimi naomba wasaidizi wangu mtachukua taarifa zake. Ninawaahidi ndani ya wiki moja, sababu nitaondoka hapa weekend hii kuelekea Dodoma, tamtumia mama yetu kiti cha kutumia badala ya kutumia magongo. Nimefanya hivyo kata ya Iguguno, kwa wanaotumia mitandao watakuwa wanaona.
Mungu akubariki dada, Mungu akubariki kwenye kazi yako, kazi iendelee.
Basi nimekuandalia na fedha kwa ajili ya mtaji, umesema 300,000. Naomba ni shilingi 300,000 nimpe mamangu.
Rais Samia ameshika namba 1 Afrika kwa kuhamasisha nishati safi. Kwa kuendelea kumuunga mkono, Mheshimiwa Jesca Kishoa ametoa mitungi ya gesi ya 50 kwa mama ntilie wote wa kata hiyo, pamoja na kugawa jezi na mipira kwa timu zote Mwangeza. Na huyu ndiye rafiki akufae kwa dhiki. Ngasa TV tumesaga lami mpaka Singida, kata ya Mwangeza, kwa ajili ya kukuhabarisha. Songela.
Ni ajabu mwanaume kulalamika mwanamke kuitwa mama. Nataka niwaambie, mnazo haki zote za kumuita Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama. Na mimi kama kiongozi mwanamke na uongozi kwa niaba ya viongozi wanawake wote, hatuwezi kukubaliana na kauli za namna hizo za kibaguzi. Wananchi wa kata ya Mwangeza, nataka niwaambie, unajua dunia imeharibika sana sasa hivi. Kuna uwezekano mkubwa sana kuna watu wana wivu tu kuona yule mama anaitwa mama. Huenda na wenyewe wanatamani kuitwa hivyo. Basi tuwaite kina mama, tutafanya nini sasa? Dunia imeharibika sana, huwezi jua. Sawa sawa? Wala msiwe na wasiwasi kuhusiana na hilo. Sasa nawaomba mjue kwamba tunatambua kazi kubwa aliyoifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kata ya Mwangeza na serikali yake. Mimi nina taarifa, kama nyewe mlikuwa mjui, mimi nawaambia. Amefanya ujenzi wa madarasa Mwangeza sekondari, madarasa 6, amewapa milioni 115. Nikisema amewapa na maanisha serikali imewapa, si ndio? Ambazo ni kodi zenu. Mmetoa kodi kupitia bidhaa mnazonunua, zimerudi kwa staili hiyo. Amefanya ujenzi wa hosteli ya wasichana ambayo imetoa pesa milioni 50. Mimi nimejazilizia kwa ajili ya kupeleka simenti. Ziko mambo mengi sana.
Siwezi kusoma yote. Shule ya msingi Mwangeza madarasa mawili milioni 40. Madarasa 10 shule ya Kipamba, Masulagi, Mkato, Mbuyuni milioni 200. Madarasa mawili shule ya msingi Ikolo milioni 40. Ujenzi wa madarasa 4 shule ya Dominiki milioni 80. Ujenzi wa madarasa 9 kwa shule ya Matere, Midimwi na Dominiki shilingi milioni 207. Ujenzi darasa moja shule ya msingi Hilamoto milioni 12 na laki 5. Ujenzi wa nyumba, yani viko vitu vingi sana.